Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Ya la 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 ya la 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 la.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena katika shule yetu ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School.
Asante sana.
Naomba nikuulize
Mmekwisha karibia. Mnaweza mkaketi kwanza.
swali.
Kuwa free. Uliza.
Ni changamoto gani uliopitia wakati unawatibu wagonjwa wenye virusi vya korona?
Wenye virusi vya corona. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mwanzoni kabisa kipindi corona inaanza, kulikuwa hakuna vipimo vya kuwapima bila kuwakaribia au kuwagusa. Sawa. Ilikuwa ni changamoto ya kwanza ambapo wafanyakazi walikuwa wakiogopa kuwahudumia watu ambao wana dalili za corona. Kitu cha pili, changamoto ya pili yenyewe ilikuwa ni woga wenyewe. Woga ni ikiwa na maana gani? Sio lazima mimi binafsi niwe na woga, lakini ukiwa unafanya kazi sehemu yoyote, ofisi yoyote ile, mnafanya kazi kwa ujumla kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzako. Sawa? Kwa hiyo ukiwa unamhudumia mgonjwa, utamhudumia we daktari, kutoka kuna nurse, kuna mtu wa maabara inabidi amfanyie vipimo, si ndio? Mmoja wapo akiteteleka inaleta shida katika kumhudumia yule mgonjwa. Kwa hiyo baadhi ya wafanyakazi au sehemu nyingine ukienda kufanya kazi, woga ulikuwa unafanya nini? Unaathiri sana. Sawa? Yeah. Lakini tofauti na hayo mawili ni kwamba baadaye, baada ya kuleta zile taratibu gani zifuatwe kama kuvaa maski, kunawa mikono, na ile hali baada ya kuonekana ni kwamba watu wanaweza wakaibeba, kuna maanisha kuibeba na maanisha kuihendo, kuimudu, hakukuwa na changamoto kubwa zaidi. Sawa? Yeah.
Swali lingine,
Unaweza ukauliza.
unaweza ukanisikiliza hiyo ndude jinsi wewe unavyo.
Usijali, naweza nikafanya hivyo. Nataka sasa hivi? Tutafanya baadaye, ngoja waulize maswali afu tutarudi nitakuonyesha jinsi ninavyofanya kazi.
Ugonjwa gani ilikushinda wakati unawatibu watu?
Mgonjwa ambao ulinishinda. Sikumbuki kama kuna ugonjwa ambao ulinishinda. Lakini ni kwamba sio kushindwa kabisa. Hatusemi kwamba mtu umeshindwa, hatusemi kwamba daktari umeshindwa au mfanyakazi wa afya ameshindwa. Inaweza ikatokea mgonjwa amekuja anaumwa, sawa, hata kama ni magonjwa ya kawaida kama UTI. UTI ni maambukizi katika mfumo wa mkojo, sawa. Ukampatia dawa akaenda nyumbani, alafu akarudi baada ya labda wiki mbili, akawa ni dalili zile zile zimejirudia, na ukampima ukuta bado ana ugonjwa ule ule, sawa, yeah. Kwa hiyo kimantiki hiyo unambadilishia dawa, unampatia dawa nyingine ambayo itakuwa ina manufaa kwake, na baada ya kufanya vipimo zaidi, sawa, yeah.
Je, huwa unaogopa wakati unafanya operation kwa mtu mgonjwa?
Hapana. Kwa nini umeniuliza hilo swali kama naogopa?
Kitu chochote kabla hujakifanya kisha una ujuzi nacho. Hii tunazungumzia hata katika maisha ya kila siku. Sawa? Hata unapoenda kufanya mtihani darasani. Sawa? Labda wiki kesho kuna mtihani. Hakikisha umejiandaa vizuri, umepitia notes zako, samari zako vizuri, kila kitu kiko sawa, na umefanya maandalizi, peni, penseli, ufutio, kila kitu umefanya nini? Umenunua, umeweka. Ile ni kama timu yako hapa, si ndio? Hivyo hivyo hata sisi tunafanya. Sawa? Kwa hiyo kama kuna mtu wa kuweka dawa ya usingizi anakuwepo, nurse wa kusaidia anakuwepo, kila kifaa kinachohitajika kimeandaliwa na kimesafishwa katika hali nzuri. Sawa? Kwa hiyo kiujumla, kama umefanya maandalizi mazuri, huwezi kufanya nini? Huwezi kuogopa. Sawa? Kwa hiyo usiogope kufanya operation, ni kawaida. Sawa eh? Yeah.
Naitwa Ataustwalib Rashid na niko hapa kuuliza kuhusu swali la damu. Mtu ambaye anahitaji damu na group lake ni O, unaweza ukampa damu ya AB?
Group O huwezi kumpa damu ya AB. Sawa? Kwa nini? Uko darasa ngapi umesema?
La sita.
Darasa la sita. Darasa la sita, mko darasa kama umejifunza kuhusu cells, ndio? Outermost part ya animal cell ni inaitwaje? Sabra? Hujui? Cell membranes, ndio? Skweli? Hasa kuna vitu ambavyo viko katika ile cell membrane, sawa, ambavyo vimetengeneza ule uzio wa ile cell, tunaita kiwamba cha cell kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunaita cell membrane, sawa. Hivyo vitu ndio huwa vinaweza vinatuwezesha tukipima tujue kama ni group A, B au group O, sawa. Kwa upande wa group O anakuwa hana vile vitu ambavyo vinakuwa kama kwa watu wengine kwenye hicho kiwamba cha nini cha cell au cell membrane. Vitu vyenyewe ni mpangilio wa proteins, labda glycogens, ambazo glycogen ni baada ya nani starch kuvunjwa vunjwa, si ndio? Kwa tunaita glycoprotein, sawa. Kwa ndio tunapata kwamba vinaitwa vikiwepo pale tunaangalia antigens ndio ziko katika mfumo huo, sawa. Kwa hiyo kwa mtu kusema kwamba ana group O, kwa hiyo ana arrangement ya A, ana mpangilio wa kusema kwamba ana antigen A au B au kuwa nazo zote A na B, A na B, si ndio? Kwa hiyo ukimuongezea damu kutoka kwa group AB utasababisha mwili wake ni sasa. Ukienda sehemu yenye joto unafanyaje? Utahama, utawasha feni, si ndio? Ukivamiwa na bakteria kwenye mwili wako au okay, tumesema Plasmodium anasababisha malaria. Plasmodium akiingia kwenye mwili wako, mwili wako unasababisha, unafanyaje? Unaumwa, si ndio? Kwa sababu unazalisha baadhi ya vitu ili kupambana na wale Plasmodium, sawa? Hivyo hivyo, kwa sababu EAB imeingia na vitu ambavyo mtu mwenye blood, mwenye group O, damu aina ya group O hana, mwili utazalisha nini? Utazalisha kinga kwa ajili ya kupambana na ile damu uliyomuongezea. Mwisho wa siku utamsababisha yule mtu nini? Matatizo, sawa? Kwa hiyo hatufanyi hivyo. Hawezi kumuongezea mtu mwenye group O, hawezi kuongezewa group AB, sawa?
Kwa ajili gani mtu mwenye malaria ana macho ya njano? Wote wenye macho ya njano wana malaria?
Hapana, sio wote wenye macho ya njano wana malaria. Hapo kwenye noti vizuri mwanzoni. Sio kila mtu mwenye malaria atakuwa na macho ya njano. Nimesema malaria ikiwa kali, sawa? Lakini kwa nini malaria ikiwa kali macho yanakuwa ya njano? Kwa sababu mara ya kwanza nimwambia Plasmodium akitoka kwenye ini anaenda wapi? Kwenye damu, si ndio? Akiingia kwenye damu anavamia chembe chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo zinakuwa zinakufa zile chembe chembe nyekundu za damu.
Zikishakufa mwili utahitaji kuziondoa mwilini, kwa sababu mwili hautaki kukaa na nini, na uchafu, si ndio? Kwa hiyo utaziondoaje? Zinaenda kwenye ini kuvunjwa vunjwa, sawa. Zikishavunjwa vunjwa ndio inazalisha baadhi ya vitu ambavyo vinaleteleza hiyo rangi ya njano, sawa. Kitaalamu tunaita metabolite, na maana metabolism ni kama shughuli ambazo zinaenda kwenye mwili, si ndio? Kwa hiyo vitu gani? Ni bilirubin, sawa, ndio inasababisha macho kuwa ya njano. Hii utasoma ukiwa sekondari, sawa. Nicho wala usije kusema mbona sielewi. Ukiwa sekondari utaelewa, sawa.
Ni vigezo gani unatumia kumtibu mtu mwenye Ebola au Corona?
Vigezo gani unatumia kumtibu mtu mwenye Ebola au Corona? Kitu cha kwanza ambacho ni waelimisheni ni kwamba Ebola na Corona vyote vimesababishwa na nini? Na virusi. Virusi kwa Kiingereza tunahitaji virus. Kwa hiyo tunasema ni viral disease. Sawa? Kwa upande wa Ebola, Ebola ambayo hivi punde ilikuwa imetaka kushamiri, si ndio? Kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza cha kumjua huyu mtu ana Ebola au ana viashiria vya Ebola ni kuanzia kwenye dalili zake. Sawa? Dalili zake ni kama zifuatazo. Atakuwa na homa, kichwa kitauma, si ndio? Koo litakuwa linauma, si ndio? Au itakuwa anahisi kama kuna mikwaruzo kwaruzo kwenye koo. Sawa? Lakini sambamba na hilo atakuwa na ile historia ya kutoka sehemu ambapo corona imefanya nini, imelipuka. Sawa? Kwa mfano, Afrika Mashariki na nchi gani na nchi gani?
Burundi,
South Sudan, Democratic Congo.
Yeah. Kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu ni sehemu ambazo corona ni Ebola ilikuwa ikilipuka Uganda, Sudan na Kongo, ndio? Kwa hiyo pamoja na hizo dalili alizokutajia ambazo atakwambia anapata homa, kichwa kinauma, koo linauma, anaharisha, si ndio? Atakuwa ana historia kutoka sehemu ambapo corona imefanya nini, imelipuka. Kwa mfano anakuambia nimetoka Uganda wiki mbili zilizopita, nilikuwa nimesafiri nimeenda Uganda, si ndio? Wiki tatu zilizopita nilikuwa nimesafiri nimeenda wapi? Sudan. Kwa hiyo moja kwa moja utajijengea picha kwamba huyu huenda akawa na nini, na Ebola. Sawa? Kwa hiyo hatua itakayofuatia huwezi kusema ana Ebola tu, unaenda kufanya nini? Kumpima maabara. Sawa? Lakini kwa kuwa Ebola ni ugonjwa ambao unasafiri kwa njia ya haraka zaidi, hatumpima kwenye maabara. Kama umeenda pale hospitalini, hapana. Hapo utafanyiwa tu vitu vya kawaida kama mapigo ya msukumo wa damu umepungua, pressure, watakuongezea maji ili pressure ipande. Una joto, watakupa dawa ya kuzuia joto na hivyo na kadhalika. Lakini utapelekwa katika kitengo maalum cha kufanya nini, cha kutibia nini, Ebola. Sawa? Na kwa upande wa corona hivyo hivyo. Sawa? Lakini dalili za corona ni zipi? Mnaweza mkaniambia? Mnazijua?
Kuwa unapiga chafya kila mara.
Na unapumua kwa shida, si ndio? Na unakohoa, si ndio? Ehe. Na nyinginezo, homa na kichwa vitakuwepo, si ndio? Yeah. Alafu akikwambia labda ni sehemu ambapo anatokea, kuna corona kwa wingi, kwa hiyo unamhudumia, lakini vivyo una taarifu serikali, si ndio? Hata kwenye Ebola utataarifu serikali, uongozi wa serikali, kama ni mganga mkuu wa wilaya utamwambia, watafuata taratibu, watampeleka. Hii inaitwa stethoscope. Sawa? Inaitwa nini? Stethoscope. Kazi yake inatumika kusikiliza mapigo ya moyo, sio mapigo ya moyo tu, sawa? Kusikiliza na sauti mbalimbali za kwenye moyo.
Moyo unatoa sauti. Nani anakubaliana na mimi kwamba moyo unatoa sauti? Kwa nini moyo unatoa sauti? Okay. Kwa nini moyo unatoa sauti? Sabra?
Kuna mdundo unatokana kwenye moyo.
Kuna?
Kuna mdundo unatoka kwenye moyo.
Asante.
Pasipokuwa na mdungi inamaanisha huyo mtu atakufa.
Pasipokuwa na mdungi.
Mdundo.
Mdundo.
Kwa sababu moyo unasukuma damu.
Asante. Amejibu vizuri zaidi. Moyo unasukuma damu, lakini vivyo unapokea nini? Damu. Mko darasa la 5 mmesoma kuhusu moyo, si ndio? Circulatory system, si ndio? Darasa 5, darasa la 6. Standard 5, standard 6. Standard 5, si ndio? Lakini mishipa, okay, mishipa inayoingiza damu kwenye moyo inaitwaje? Veins. Veins zinaleta damu kwenye moyo na arteries zina supply damu kwenda sehemu nyingine. Lakini ukiangalia kwenye ile mishipa ya kwenye moyo kuna valves, si ndio? Square. Kuna valve gani na valve gani? Kuna semilunar valves, kuna bicuspid valves na tricuspid valves, si ndio? Kwa hiyo damu ikiwa inaingia, zile valves zinafungua na kufanya na kufunga, si ndio? Ili kusababisha ile damu iende katika direction au katika mwelekeo mmoja ule unaotakiwa. Kile kitendo cha valves kufunga na kufungua kinazalisha nini? Sauti. Lakini vile vile moyo huo unazalisha umeme wake mwenyewe ambao unaweza ule moyo kudunda, kusinyaa na kutanuka, ndio unasababisha ile moyo unadunda damu na pump damu, unapeleka damu sehemu nyingine za nini? Za mwili. Vile vile kitu kama hicho kinasababisha nini? Sauti. Sawa? Kwa hiyo sauti zinaweza kutofautiana endapo mtu akiwa na maradhi. Sawa, akiwa na maradhi na maana utasikia sauti ambazo sio zenyewe zinatakiwa kufanya nini? Kusikika, abnormal sound, au sauti nyingine zikaongezeka, tunaita additional sounds. Sawa? Hilo la kwanza. Hivyo hivyo, okay. Hivyo hivyo kwenye mapafu. Kwa mfano sasa hivi haumwi, utasikia sauti ya kawaida, lakini ukianza kuumwa labda una pneumonia au mtu mwingine ana kifua kikuu, si ndio? Sauti za tofauti zitafanya nini? Zitasikika, au mapafu yamejaa maji na kadhalika. Sawa? Kwa hiyo naomba tusikilize, si ndio? Haya. Unataka kwa hiyo sikilize, si ndio? Umevaa vest ndani? Okay. Pandisha hii t-shirt. Kaa chini. Yeah. Shikilia hapa. Kwa hiyo hapa tutasikia sauti ya kwenye nini? Unataka kusikia kwenye moyo, kwenye mapafu? Ya kwenye moyo, si ndio? Ya kwenye moyo unahesabu nafasi 4 kutoka hapa juu, mbavu, katikati ya mbavu, si ndio? Ubavu na mbavu moja na mbavu nyingine katikati kuna nafasi, si ndio? Kwa hiyo unahesabu nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, si ndio? Na ya tano. Katikati ya nafasi ya nne na ya tano ndio tunafanya nini? Tunasikiliza. Sawa? Lakini tukiangalia huku katikati. Sawa? Kwa hiyo unakuja, haya, vai. Unasikia nini? Unasikia nini?
Sauti ya moyo inavyodunda.
Inafanyaje? Inakuwaje? Inapigaje? Hiyo ndio sauti ya moyo. Sawa? Sawa?
Asante sana Dr. Mumin kwa kutufahamisha. Asante sana.
Na mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha vizuri. Nimefurahi. Natamani kila siku tungekuwa tunafanya hivi. Nakuja.
Asante sana.
Sawa. Nitakaribia tena, nitakuja tena pale nikipata wasaa mwingine. Sawa? Yeah, someni kwa bidii. Fanyeni vizuri kwenye mitihani. Sawa? Natamani yote mpate grade A. Hata mimi nilikuwa napata grade A. Sawa? Sawa.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.